Diamond Platnumz bwana amekuja naye na tour yake ya huko nchini Marekani. Ukiangalia kwa sasa hivi ni msanii mkubwa mkubwa mkubwa, ambapo wengine tena wameanza kumuita Big Simba. So Simba yule ambaye tulikuwa tumemzoea kwamba Diamond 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 hivi, yani ilikuwa anashindanishwa na Alikiba, lakini kwa sasa hivi anashindanishwa sana na Wizkid. Ukiangalia sama kipindi ambacho Diamond alikuwa amefikisha viewers sawa na Wizkid, ilikuwa yani ni big deal sana mtandaoni. Yani mtu anaona oh, Diamond sasa hivi so level za Kitanzania bwana, sasa hivi Diamond level zingine, amefikisha followers zaidi, amemkuta Wizkid na amempita kwa sasa hivi Diamond so mtu wa kimchezo mchezo bwana. Lakini hiyo so big deal. Big deal ni kwamba Diamond amekuja na yeye na tour yake ya Marekani ambapo ameweza kutambulishwa katika ukurasa wake wa Instagram tarehe 21 ambao ni Oktoba mwezi huu hapa kwa Dubai. Wajiandae na hiyo tour ya Diamond, hajaweza kuwasahau, amesema atafika hapo tarehe 21 na wataweza kufanya hiyo show yake kwa mara nyingine huko Dubai, ambapo pia tarehe 17 Oktoba atakuwa na show Los Angeles ambao ataweza kuifanya pia huko nchini Marekani. Lakini ninavyodhani ni kwamba ratiba bado inaendelea, nadhani ataendeleza kutambulisha miji mingine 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 zaidi na zaidi kwa ajili ya show yake hiyo. Je, wewe ukiwa kama Mtanzania unaona kwa levels ambazo amefikia Diamond ni inastahili yeye kufanya show nje au alitakiwa aendelee labda kufanya, alitakiwa aanze kwanza na nchi jirani ikiwemo labda Rwanda, Kenya, Uganda, labda angefanya hizo nchi? Unadhani yupo sahihi kwa yeye kwenda kufanya show nchini Marekani, ashafikia huo ukubwa au ni nini? Tuachie maoni yako hapo chini, acha comment yako na sisi pia tutapita nayo kwenye vipindi vyetu.